Nikusalimu tena mpendwa wetu, na tunamshukuru Mungu sana kwa siku nyingine ya leo. Nina imani uko una afya njema, unaendelea vizuri, lakini hata kama hauna afya njema, basi ninaamini unafanya vitu sahihi ili kuweza kuiweka afya yako kuwa salama. Lakini pia ninaamini ya kwamba unachukua tahadhari kwa yale tahadhari zote za afya, kwa yale yote ambayo tunahitaji kuchukua tahadhari katika kipindi hiki. Sasa leo mimi ninaitwa Dr. Faraja, ni daktari bingwa wa tiba, na ninapenda nikukaribishe sana katika channel yetu hii FEYpassion, ili uendelee kuwa mmoja wetu. Karibu sana kusubscribe na kushare kwa kile ambacho utajifunza, lakini pia ninapenda sana utupe comment zako ili tuweze kujua tunafanya nini hasa. Sasa leo nimekuja na jambo ambalo nimeona ni afadhali nilizungumze. Kama unavyofahamu, mara nyingi mimi huwa ninaangalia kile kitu ambacho nimekutana nacho wakati ninapokuwa na wagonjwa wangu au ninapokuwa katika kazi, katika mazingira ya jamii yetu. Nikikutana na jambo ambalo nikaona hili ni jambo ambalo linawatatiza wengi labda, au linasababisha vikwazo kwa watu wengi, au labda nimezungumza na watu wengi mara kwa mara afu nikaona linawasaidia, basi mara nyingi huwa ninapenda nilizungumze hapa, hasa kwenye platform hizi Facebook, Instagram au YouTube, ili niweze kuwafikia na wengine nikiamini kwamba litamsaidia mmoja au mwingine. Kwa hiyo hata hili leo nimelileta ili liweze kumsaidia mtu mmoja au mwingine, lakini ni kwa sababu nimeona watu wengi wanakwama hapo. Yaani nimeona watu wengi hiki ndio kitu ambacho kinawasumbua. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimenileta leo kuja kuzungumza nasi wote. Sasa leo ni nini kikubwa kimenileta mahali hapa? Ni kwamba kwa kipindi hiki tulicho nacho sasa hivi, nimegundua kwamba watu wengi wametengeneza hofu ya kuenda hospitalini au ya kuenda kutafuta matibabu. Watu wengi sana nimekutana nao. Kwa kawaida kama mtu anajisikia vibaya hizi siku za nyuma, kwa kawaida kabisa mtu akijisikia vibaya kidogo tu huwa wanakuja hospitalini kwa ajili ya check up, kwa ajili ya vipimo na kwa ajili ya matibabu. Lakini pia tuna wale ambao wana kliniki zao za kila siku, labda wana pressure, wana sukari, wana matatizo ya figo, moyo, maini, yani wale ambao wana magonjwa ya muda mrefu, huwa wanakuja kliniki kama kawaida, wanawahi vizuri, dawa zake zikiisha basi anakuja hospitalini, anakuja kutibiwa na kuendelea vizuri. Kama anahitaji check up, akiona mabadiliko yoyote, huwa wanawahi vizuri, wanakuja kutibiwa. Lakini nimegundua katika kipindi hiki watu wengi sana sana wamejenga hofu, kwa hiyo hawaji hospitalini, na hili limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa ndio jambo kubwa ambalo limenisababisha nije nizungumze ili nikushawishi kuwahi hospitalini. Unajua wakati tunasoma undergraduate tulikuwa na kipindi kimoja kinaitwa Community Health, na hiyo kipindi, katika kipindi hicho kuna mada tulikuwa tunaizungumza. Wakati ule sikuelewa sana maana yake, lakini sasa hivi ndo kama ninaona ninaielewa vizuri. Ilikuwa inaitwa Health Seeking Behavior, tabia mbalimbali za watu katika kutafuta matibabu au katika kutafuta afya. Sasa tulivyoliangalia kwa kipindi kile, mimi sikuona uzito wake sana, lakini sasa hivi nafikiri ndio wakati mwafaka, na ninaamini kabisa kwamba niliipata ile mada nikaielewa vile ili nije kuitumia leo katika jamii yangu. Sasa kuna watu ambao naturally, kwa kawaida tu, wanapenda kusubiri mpaka azidiwe ndio aende kutafuta matibabu au aende kutafuta msaada kwa ajili ya afya yake. Lakini pia kuna wale ambao hata kabla hajajisikia chochote, yani amejisikia kidogo tu, ameumwa, yani ameona chochote cha tofauti, hakulala vizuri usiku na vitu kama hivyo, kesho yake au hata saa nyingine usiku huo huo ataondoka, ataenda kutafuta matibabu. Lakini kuna wale ambao wanajisikilizia, wako moderate, anajisikilizia siku mbili tatu, atajaribu hiki na hiki, hakufanikiwa, basi ataenda kutafuta matibabu. Hizi ni aina mbalimbali za watu, na wengine wanakuwa wana sababu zao. Sasa Pamoja na kwamba tumekuwa na hizi aina siku zote katika sekta yetu sisi ya afya, tumekuwa na shida sana na wale ambao wanajisubiria sana mpaka azidiwe ndio aende hospitalini. Yaani imekuwa ni kitu ambacho kinatusumbua siku zote. Hata wawe ni wagonjwa wenye magonjwa ya muda mrefu au wawe ni wagonjwa ambao ni ugonjwa tu umeanza, yaani yeye atasubiri mpaka aone sasa imeshindikana, amefanya ya kwake, ametumia dawa zake, amefanya nini, ameshindikana kabisa, na saa nyingine inabidi kulazimishwa hata na ndugu ndio atakubali kuenda hospitalini. Hawa wamekuwa ni wagonjwa ambao wametusumbua kwa kipindi kirefu, yaani ni siku zote wanatusumbua, na ni tabia ambayo tungependa tujaribu sana kuelimisha jamii zetu ili ipungue, kwa sababu hii ndio inayosababisha mtu unafikia wakati wa matibabu tayari afya yako imeshatetereka sana, na labda matibabu yako yangekuwa ni madogo, sasa yanalazimika kuwa ni makubwa sana. Lakini kwa nini nimekuja nimeizungumza hii mada leo? Ni kwa sababu sasa watu wengi zaidi wameenda upande huo. Katika kipindi hiki tulicho nacho, watu wengi zaidi wamehamia upande huo. Mtu akijisikia kuumwa, labda alikuwa ni mzima kabisa, hana ugonjwa wowote, anajisikia kuumwa, badala ya kuenda hospitalini anaanza kufanya yake. Kuna wanaomshawishi usiende hospitalini, kaa tu, sijui nini nini, au fanya hiki fanya kile. Halafu anakaa mpaka hali inakuwa sio nzuri, ndio anaanza kutafuta matibabu. Na ni wengi sana, wengine hawakuwa na hizo tabia, lakini sasa kwenye jamii zetu tumeanza kushawishiana hiyo. Ninaomba niseme hiyo ni hatari na sio nzuri, na kwa sasa ndio ambayo inatusumbua. Tunapata wagonjwa wengi wanakuja tayari wameshafikia kuzidiwa, na wanapokuja sasa wanahitaji matibabu sio yale ya kawaida ya labda kuzuia ugonjwa au kuuondoa, lakini ni yale ambayo sasa ni matibabu ya juu zaidi, na wakati mwingine tunaelemewa. Ninapenda sana kutoa rai yangu kuwasisitiza, wahi hospitalini, usisubiri kuzidiwa. Kuzidiwa sio nzuri. Ukijisikia tofauti, ukijisikia chochote, nenda hospitalini. Madaktari hatutakiwi kukulazimisha matibabu, tunatakiwa kukushauri, kukusikiliza, kukushauri ili uweze kupata matibabu sahihi. Kwa hiyo hata kama utakuja labda halafu ukakutana na daktari ambaye labda umeona vile alivyokuambia anataka sijui akupe matibabu gani, haukupendezwa nayo, bado utakuwa na uhuru wa kuondoka kuenda mahali pengine, lakini usikae nyumbani ukafanya ya kwako. Angalau tafuta namna ya kusaidika, na hata kama umetibiwa, umepewa matibabu, ukaona unayatumia hauendelei vizuri, rudi hospitalini, wasiliana na yule daktari wako, au hata kama ni daktari mwingine mueleze, nimeenda nimepewa dawa hii na hii, nimeona haijanisaidia, bado ninajisikia hivi hivi, sio kawaida yangu. Asipokuelewa bado usikate tamaa, kwa sababu ninafahamu kwamba taifa letu pia bado ni hatujakomaa sana kama mataifa mengine. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa daktari mmoja usifanikiwe, lakini utaenda kwa mwingine au ukarudi tena na tena, lakini usikae nyumbani ukasubiria hali mpaka ikafika sio nzuri, halafu ndio ukaanza kuondoka. Ninapenda nilisisitize sana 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 hili. Lakini ninapenda niongee sasa na wagonjwa wetu wale wengine wa maradhi ya muda mrefu kama ni pressure, sukari, figo, moyo na vitu kama hivyo. Nao pia nimeona trend hawaji sasa hospitalini, wanaogopa, yani anatumia dawa zake, dawa zimeisha, anakaa nyumbani anasubiria. Afadhali hata yule ambaye anaamua kuenda kununua kuongezea ili aendelee nazo mpaka ambapo atakuwa comfortable kuja hospitalini. Lakini ninapata shida na wale ambao wanakaa tu nyumbani halafu wanatumia vitu. Naomba niseme kwamba haya maradhi, hasa haya maradhi ya muda mrefu, hayakubaliani na kila kitu. Kuna vitu vingine ambavyo yanakubaliana navyo, kuna vitu vingine ambavyo hayakubaliani navyo. Ukijitibu tu mwenyewe nyumbani, unaweza ukajiumiza zaidi. Kama figo yako ilikuwa sio salama sana, afu ukajiongezea matibabu yako wewe mwenyewe, unaweza ukajikuta umeiharibu ile figo zaidi. Kama una matatizo ya moyo, alafu labda ukajifukiza, tuseme kwa mfano, ukajifukiza, alafu labda ukajifukiza ndivyo sivyo, Unaweza ukajikuta sasa unaongeza tatizo. Ninaomba niwasihi sana, njooni hospitalini, njoo tu, tutashauriana na daktari wako, muulize, mwambie mimi ninatamani kwa sasa hivi tunajikinga, tunafahamu sasa hivi duniani tuna hii pandemic ambayo inatusumbua. Kwa hiyo na mimi ninatamani nijikinge. Kwa hiyo nimeanza labda kujifukiza, unaona hili ni sawa, au ninatumia hiki na hiki na hiki, je, hiki ni sawa? Daktari wako atakushauri. Usifanye tu vitu nyumbani. Ninalisema hili kabisa na moyo wangu kwa sababu nimeona watu wengi sana wanapata shida kwa sababu hizo. Anachelewa sana kuja kutafuta matibabu, wanachelewa sana kuja hospitalini kwa hofu ambayo tunapeana huku mitaani. Mtu anaogopa kuja hospitalini alafu anakuja kwa kuchelewa. Hiyo kitu imenisumbua kwa kweli. Nimejaribu kuzungumza sana na wagonjwa wangu wengi, wawashauriane na wawashawishi na ndugu zao, lakini nimependa nilizungumze na hapa ili limfikie kila mtu popote alipo. Ninaamini Mungu atasaidia kabisa ili tuwahi hospitalini. Nenda fuatilia dawa zako, chukua precaution zote. Kama unahitaji kuvaa barakoa, vaa. Kama unahitaji kutumia sanitizer, unahitaji ku social distance, kuweka nafasi, fanya. Lakini usikae nyumbani ukaugulia tatizo lolote. Chochote unachojisikia, ni afadhali uje ufanye vipimo ukute hamna kitu kuliko ukae na ugonjwa uufuge alafu uongeze na vitu vingine. Kwa sababu saa nyingine sasa, kwa mfano umeshatumia dawa za kienyeji nyingi, alafu unakuja hospitalini tunataka tukutibu, tunakuta sasa dawa zingine hatuwezi kukupa kwa sababu umeshajiongezea wewe mwenyewe matatizo, au tunahitaji sasa kutibu na maradhi mengine ambayo umeshaongeza, inakuwa ni shida kidogo. Ninaomba sana sana, hebu jitahidi kuja hospitalini, njoo tu tukufanyie vipimo. Usione shida kumsumbua daktari, usione shida kabisa. Na labda nitoe rai kwa madaktari wenzangu, tujitahidi kuwa accommodative, sijui nitatumia lugha gani, kwa ajili ya wagonjwa wetu. Tujitahidi sana kuona ya kwamba tuko pale kwa ajili ya kuwasaidia. Tusiwakatishe sana tamaa au kuwafanya, yani sisi tusiwe ndio sababu ya wagonjwa wetu kutokuja hospitalini. Sisi tuwe ndio sababu ya wagonjwa wetu kuja hospitalini, atamani kurudi tena na tena, ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo sisi tumeitiwa. Mimi ninaamini udaktari ni wito, kwa hiyo tumeitwa ili tuweze kuwasaidia watu. Basi tujiweke kwenye ile nafasi kana kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuwasaidia, ili watu wengi watamani kuja kutuona. Ninaamini nimelisema hilo vizuri, na ninaamini kabisa uliyesikia utaenda kumsaidia na mwingine ili tuwahi hospitalini. Tunaamini Mungu ndiye anayeponya. Sisi tunatibu tu, Mungu ndiye anaponya. Lakini saa nyingine tusimtie hata Mungu katika majaribu. Sijui kama tunamtia Mungu majaribu au tunajitia wenyewe majaribu, mimi sijui. Lakini tusimjaribu Mungu kwa kujichelewesha na kwa kutokufanya mambo sahihi. Ninaamini kabisa nimeeleweka. Na mwishoni kabisa ambacho ningependa pia kuwaomba, hili ni ombi langu tu mimi kama daktari mwenyewe tu, labda sio hata kama daktari, mimi tu kama Faraja. Hili ni ombi langu. Ninaomba sisi binadamu tunaoishi tusipende sana kutishiana, hasa kutishana. Kwa nini ninasema hivi? Kwa sababu sasa hivi kumekuwa na trend, yani mtu yoyote kwa mfano ukitokea msiba au kuna mtu yoyote tumempoteza au ndugu amempoteza, sijui niseme, yani watu wanaitumia ile kuwatisha wengine. Unakuta mtu anazungusha picha. Mimi ninaangalia kwenye magrupu yangu ya WhatsApp kwa mfano, watu hata hatuwafahamu, lakini wameshatuma huyo naye, afu wanaongea na zile lugha ambazo sio sensitive kwa waliopoteza ndugu zao, yani unaongea tu kwa lugha ya hovyo, alafu tunasambaza hofu katika jamii zetu. Ninatamani wewe unayenisikiliza usiwe sehemu ya hiyo, usiwe sehemu ya kusambaza hofu kwa wengine, uwe sehemu ya kusambaza matumaini. Ninawashukuru sana, ninaamini nimeeleweka, nimelisema hili kwa sababu nimeona kuna haja, na ninaomba sana sana Mungu awatangulie na Mungu awabariki na atulinde. Tuendelee kuiombea nchi yetu. Mimi ninamwamini Mungu kwa dini yako yoyote ulionayo.
Hebu tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kuchukua tahadhari, fanya yote yanayohusu na tahadhari, lakini usisahau kuwahi hospitalini. Una maradhi mengine, njoo fuatilia dawa zako. Umepata maradhi mapya, njoo ufanyiwe vipimo. Unahitaji ushauri, njoo upatiwe ushauri. Yote yanawezekana na ninaamini Mungu atatusaidia kama tutashirikiana. Tafadhali share video hii na yeyote ambaye unafikiri itamsaidia vyuoni, mashuleni huko, nyumbani, makazini, kwa ndugu zako popote, share nao. Halafu washauri waweze kufanya lililo sahihi. Zaidi ya hapo, ninaomba sana karibu kusubscribe kwenye channel yetu. Wakati wote tutakapopost ukiwa umesubscribe, basi utaweza kupata ile taarifa tuliyo subscribe, halafu utaweza kujifunza kitu na kumsaidia mtu mwingine. Nawapenda sana sana na ninaamini Mungu anawapenda. Take care of yourself and may God bless you.